Ni mume wa dada yangu.
Dada yako tumbo moja?
E, kama haukubali kuwa na mimi, hela nauli sikupe, na lako ukimwambia dada yako utaondoka hapa nyumbani, maana mimi ndo nimemuoa. I say hiyo nafasi ndo nilikuwa ninaisubiri sana. Yaani niseme tu kweli, Alikiba nakupenda, nakupenda, nakupenda. Napenda sana, yani kama ukinichukua mimi, ukinioa niko tayari kuzalia hata watoto 10 na kuendelea kwa sababu nakupenda sana.
Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Didas TV, kwa majina naitwa Official Liz. E bwana, mimi mbele yako hapa nina dada ambaye amepitia misukosuko kwenye maisha yake na leo ameamua kututafuta sisi kama Didas TV ili kusogezea changamoto zake alizozipitia kwenye maisha ili na wewe uweze kujifunza kutoka na vitu ambavyo amevipitia yeye. Dada, mambo vipi?
Safi za kwako?
Safi mzima?
Mi mzima.
Umepoa mwenyewe?
Amna mambo tu.
Okay, kwa ajili ya mtazamaji wa Didas TV unaitwa nani?
Naitwa Christina Friday
Christina, wewe ni mzaliwa wapi?
wa Mbeya.
Okay, wewe ni mzaliwa wa Mbeya. Da, umekuja hapa uko Da sasa, umekuja kwa ajili ya nini?
Nimekuja kwa ajili ya sanaa.
Sana. Na umekuja Da mwaka gani?
Nimekuja Dar mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Na Da una ndugu au?
Hapana, nilipokuja Dar nilijipanga panga kidogo, kwa hiyo nimepanga.
Yaani ulivyotoka tu Mbeya ukaja moja kwa moja kupanga, lakini tunajua mtu akitoka mkoani bwana, yani ndo mara yako ya kwanza kufika Da au ulikuwa umeshafika kabla ya sasa?
Hapana, kuna rafiki yangu ambaye alikuwa yupo huku Dar es Salaam, nilimwambia nitafutie chumba kabla sijafika. Kwa hiyo alivyonitafutia nilifikia moja kwa moja kwenye chumba changu.
Umefikia kwenye chumba chako sasa, yani ulivyofika tu Da ulikuwa umeshapata connection ya sanaa au ulivyofika Da ulianza kutafuta connection?
Hapana, nilipofika Dar es Salaam ndo nikaanza kutafuta makundi nini sana, kwa sababu napenda sana kuigiza. Kwa hiyo nilipofika huku ndo nikaanza kutafuta makundi ya sanaa. Hivyo napenda kuchekesha pia, napenda kuigiza.
Na ulivyofika Da kuna biashara nyingine ambazo ulizifungua au ulifika tu kuanza kuigiza?
Hapana, kwa sababu nilikuwa ni mgeni, ilinichukua vigumu sana kusema naanza kuigiza kwa sababu watu wenyewe siwafahamu, mimi mgeni. Nilianza kwanza kutafuta kazi sababu nilikuwa sina hela. Nikaanza kutafuta kazi kwa mantilie. Mungu mwema, nikapata kazi. Nikaanza kufanya kazi pale, nilifanya kazi nilivyojuana juana na watu, nikaanza kuuliza vikundi vya sanaa. Nilipokutana na vikundi vya sanaa, ndio nikaanza kufanya kazi kwenye vikundi vya sanaa hivyo hivyo kidogo kidogo. Mungu mwema, nikakutana na Baba Katalina. Kwa hiyo kwenye vichekesho vyangu naitwa Mama Katalina. Hivyo ni viclip. Kwa hiyo Baba Katalina nikakutana naye na mimi ndio Mama Katalina, tukaanza kuchekesha, ndo kama hivyo tunazidi kuchekesha. Mungu mwema, tunapenda sana watazamaji, muendelee kutukomenti, mtuulize maswali, mtufundishe, kwa sababu sisi tunapenda tufundishe na tunapenda tuende mbele.
Mimi natamani kuja sasa ili kufika Da, ni changamoto gani ambayo ulikutana nao kubwa ambayo ilikufanya wewe ukajutia kufika jiji la Da?
Nilikuwa na maisha magumu sana, maanake nilikuwa sina hela. Yaani nilikuwa sina hela kabisa. Nilikuwa na muda mwingine nalala njaa. Hadi kafikia hatua nikawa naumwa sana. Nilikuwa ninaumwa afu sina, afu naogopa kuwaambia nyumbani kwa sababu nyumbani nilikuja huko Dar es Salaam kwa kuwashtukiza kwa sababu kwa hawataki mimi nije Dar es Salaam.
Nataka kusema ulitoroka.
Ndio niseme nilitoroka kwa sababu nilikuwa nikiona nikibaki nyumbani kule bado ninavyozidi nikawa naongelewa ongelewa sana. Yaani napata changamoto nyingi, hata nikisema natoka naenda sehemu, nikirudi ndasemwa, ndaongelewa. Sasa nikisema ngoja nikatafute maisha yangu mimi mwenyewe. Watu wengi huwa wanasema ukienda Dar es Salaam kuna maisha mazuri, unatoka sanaa. Nikisema ngoja niende Dar es Salaam kwa sababu napenda sana kuigiza. Nikatoroka kwa watu, nikakuumwa kwangu, nikasema niwaambie nyumbani. Hapana, wataanza kunisema rudi nyumbani kama ulivyokuja urudi tena. Nikawa naona vigumu, sikuambia nyumbani. Nikawa naumwa, nikawa naambia rafiki zangu naumwa hivi na hivi. Basi nilijuta sana kuja Dar es Salaam kwa sababu nilipata changamoto ya kuumwa, afu sina hela na maisha magumu wa kumwambia siwaoni wote wageni. Ndio hivyo.
Natamani kujua maisha ya nyumbani ulipokuwa unatoka Mbeya, ulikuwa unaishi maisha gani?
Yaani nilipotoka Mbeya, cha kwanza niliachia shule form 2 kwa sababu nilibeba ujauzito wa shemeji yangu. Na shemeji yangu aliniahidi vitu vingi sana. Aliniambia atanipangia, nitakuwa na nyumba yangu, sitateseka. Lakini baadaye baada ya kubeba ujauzito alinitesa sana.
Mimi natamani kujua kwanza shemeji yako, yani mume wa dada au mume wa rafiki yako?
Ni mume wa dada yangu.
Dada yako tumbo moja? Hebu tupe mkasa kamili, mlianzaje hadi mkafikia hatua ya kubebeshana mimba?
Nilikuwa ninakaa kwa dada, natoka kwa dada naenda shuleni. Sasa katika kwenda kwa dada naenda shuleni, nikawa ninarudi shuleni, nikifika nyumbani dada alikuwa anafanya kazi, anaenda anakesha usiku, ni daktari. Kwa hiyo kuna siku zingine huwa analala kazini shift zile. Kwa hiyo zile shift shemeji akawa anatumia kunitongoza hivyo. Kwa hiyo akasema siku nyingine kama sina hela ya kwenda nao shuleni ya nauli, ananiambia kama haukubali kuwa na mimi hela nauli sikupe, na lako ukimwambia dada yako utaondoka hapa nyumbani, maana mimi ndo nimemuoa.
Kwa nini usingemwambia dada yako?
Niliona nitaharibu ndoa yao nikimwambia, kwa sababu dada angekasirika na ningevuruga ndoa yao.
Kwa nini usingechukua maamuzi ya kumwambia hata mama yako, baba yako ili waite, kwa sababu yule ni dada yako tumbo moja eh?
Ndio, lakini mimi sina wazazi, sina baba, sina mama, nimelelewa na bibi. Kwa hiyo dada alikuwa kama ndo msaada wa karibu zaidi.
Kwa nini basi usingemfuata hata bibi yako ukamweleza?
Nilikuwa naogopa kwa sababu bibi angejua, ina maana angemwambia pia dada.
Kipindi shemeji yako anakutongoza ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 18.
Miaka 18. Ulikuwa form 2.
Ndio.
Okay, baada ya kumkubalia sasa nini kiliendelea?
Basi form 2 kabla tujaingia form 3 nikabeba ujauzito. Matokeo yalipotoka nikafaulu, lakini nikashindwa kuendelea na shule kwa sababu nilikuwa mjamzito. Nikarudi nyumbani dada akafoka akagomba sana, akanifukuza, nikawa nakaa na bibi. Nyumbani kwetu wote wakanitenga. Wakawa wanasema yani huyo mtoto hafai kabisa kuishi naye, sijui nini. Nikajitahidi, nikavumilia, nikaanza kuuza sambusa shule za watoto wadogo. Hivyo ninazungusha maandazi, hivyo najitahidi kuzungusha kwa sababu shemeji aliahidi kunisaidia, lakini shemeji huyo huyo ndo aliyenikataa, alisema hii mimba sio ya kwake. Nikateseka, nikahangaika kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kusema nitatoa wala nitafanyaje. Nilikuwa nawaza tu mtoto wangu nimlee, nipambane naye, Mungu ndo atakayejua. Nimepambana, nimepambana, baadaye nikajifungua salama, Mungu mwema, na mtoto wangu yupo.
Na dada yako alijua kwamba ile mimba ni ya mume wake au?
Dada hakuamini kwamba mimba ni ya mume wake kwa sababu alimkatalia na kunifokea sana mimi na kunifukuza.
Na kipindi ambacho unahusiana na mume wake, nini shemeji yako, ulikuwa na mtu mwingine pembeni?
Hapana, sikuwa naye.
Ehe, baada sasa kukataliwa maisha yaliendelea vipi?
Basi toka hapo nikawa nimepata ujauzito. Baada ya kupata huo ujauzito nikawa nakaa nyumbani, ndio hivyo nazungusha maandazi, baadaye nikaja nikajifungua.
Urudi kwa bibi yako.
Ndio.
Hadi kujifungua bibi yako ndo alikusaidia, dada yako, shemeji yako akuprepare yote kwenye ujauzito wako na hadi kujifungua kwako.
Aliyenisaidia mimi ni bibi. Wengine wote walikataa kunisaidia, hakuna ndugu yangu ambaye alikubali kunisaidia.
Na hadi sasa hivi shemeji yako anasemaje sasa?
Baadaye nilipokuwa nimejifungua mtoto akawa amefanana na nyumbani kwao. Alipofanana na nyumbani kwao, wakasema mtoto wakataka kumchukua. Wakasema huyu mtoto mlete tumlee huku. Nilipompeleka mtoto, wakamchukua mtoto akawa analelewa. Kwa mtoto walishamchukua, wanakaa nao wenyewe.
Na hadi shemeji yako sasa hivi anaishi na dada yako au waliachana?
Waliachana. Kwa hiyo shemeji anaendelea na maisha yake na dada naye anaendelea na maisha yake, kwa sababu anasema amemharibia familia.
Na sasa hivi dada yako mna maelewano mazuri au ndo mshagombana kabisa?
Mimi na dada hatuongei kwa sababu anasema mimi ndio chanzo cha kuvunja ndoa yake.
Na ushafanya utaratibu wowote kuita ndugu kwa ajili ya kukaa kuliongelea hili jambo? Kwa sababu mimi najua chanzo au mzizi wa hili jambo bwana ni shemeji. Mshe kuita ndugu?
Hapana, kwa sababu ndugu zangu wote hawanikubali mimi. Wote wanasema mimi ndio sababu, kwa sababu mimi ndio nilienda kwa dada. Wanasema mimi ndio sababu ya kuharibu ndoa yao, kwa hiyo hawezi kukubali hata kukaa na mimi chini.
Kwa shemeji yako akakukataa kabisa.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unajutia kwenye maisha yako hadi sasa hivi?
Najutia kuacha shule, huenda ningesoma nisingepitia changamoto kama hizi.
Unahisi shemeji yako ndio chanzo cha wewe kukatisha masomo yako?
Ndio, kwa sababu yeye ndo alisababisha hadi mimi nikaacha shule.
Kwa hadi sasa hivi mtoto wako yupo kwa ndugu wa shemeji yako, kwa ndugu ya shemeji yako, na wewe upo huku Dar na maisha yako. Sasa mtoto wako sasa hivi akikua utamueleza nini kwamba wewe ni yani utamueleza nini hapa? Najaribu kuvuta picha kwamba ndo mtoto sasa amekua, unamuonyesha kwamba huyu ndo baba yako na vitu, utamueleza nini?
Kwa sababu nitamwambia tu kwamba mwanangu nilikuwa na hali ngumu, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kusema ningeenda ukiumwa nikupeleke hospitali nini. Maisha niliokuwa nayo ni magumu, nijitahidi kupambana hadi kazaliwa akafikisha miaka 2 walipomtaka nikaamua niwape ili mimi nikatafute maisha tena mengine. Nikitafuta maisha siwezi nikamwacha mwanangu bado aendelee kukaa kwao, ingawa Mungu akinisaidia nikipata nitaenda kumfuata.
Na sasa hivi bibi yako yuko hai au ameshafariki?
Bibi yangu yuko hai. Yuko hai.
Na ana play part gani kwenye maisha yako sasa hivi, kupata mtoto, kumwacha mtoto hadi sasa hivi kujitegemea?
Kwa sababu bibi yangu ni mzee, hawezi akasema atashinda na mtoto muda wote. Ingawa nikopo nina hela kusema ningemwacha mtoto na bibi na mfanyakazi sawa, lakini bibi yangu ni mzee, hana uwezo wa kubaki na mtoto. Wa kusema atashinda naye na mtoto hapana. Ndio maana mtoto nikampeleka huko kwao ili apate huduma, niweze mimi kufanya kazi zangu, niweze kumsaidia mwanangu.
Kuna wasichana wengine au wanawake wengine wakipata watoto kwa mazingira hayo waga wanaenda mbali sana na kubadilisha majina ya baba zao. Wengine wanawapakazia kwamba babako bwana mimi alishafariki. Wewe ushakuwaza kitu kama hicho?
Hapana, sijawahi, kwa sababu siku zote wanasema ukweli huwa haufichiki. Kwa sababu usitaki kumuumiza mtoto kwa vitu visivyokuwa vya kwake, havimuhusu. Kwa sababu mimi na babake ndio tunaojua tuna ugomvi, ila mtoto hahusiki na huo ugomvi. Kwa hiyo mtoto hata kama hawezi kukosa mahitaji yake ya muhimu kwa sababu ya ugomvi wetu sisi. Kwa hiyo mimi nimeamua niendelee mtoto wangu akue katika maisha mazuri ya huko kwao, mimi nipambane kama mimi, kwa sababu mimi ndo niliyeharibu. Siwezi kumhusisha mtoto ateseke kwa sababu ya vitu ambavyo sio.
Kwa hiyo hapa sasa kufika Dar ulikutana kutanaje na huyo baba Belina?
Baba Katarina, nikakutana naye kwa sababu ni msanii ambaye nishawahi kumuona, nishawahi muona Makambako. Kwa hiyo nikakutana naye nikamuelezea mimi napenda sana kuchekesha, napenda sana kuigiza. Akasema basi naomba njoo tufanye kazi. Kwa hiyo ndo nafanya kazi na yeye. Yeye anaitwa Baba Katarina, mimi naitwa Mama Katarina.
Ni changamoto gani ambayo unaipitia kwenye usanii sanaa yako?
Kwa sababu tunahitaji sana mashabiki, kwa sababu sanaa ni mashabiki. Tunapenda sana tupate mashabiki. Unaweza ukafanya clip kwa nguvu, ukajitahidi, lakini ukafika kwenye sanaa kwambia ameharibu, umeharibu, umeharibu. Ni kitu ambacho kidogo kinakatisha tamaa. Kwa hiyo ndio hivyo, tunajitahidi hivyo hivyo, tunapambana, lakini Mungu mwema, angalau kidogo tunapanda panda, anatusubscribe hivyo kidogo, ila tunaomba sana atusaidie kutusubscribe, wazidi kutupa maoni manini, tunapenda na sisi tusogee mbele.
Lakini wengi wanasema kwamba bwana, ukiingia kwenye sanaa madirekta waga wana nini sana, wana sijui nisemeje ili lieleweke, lakini madirekta waga wanataka kutembea na wasichana kimapenzi ili wawape sini ya kucheza. Wewe ishakukuta hii changamoto?
Ndio ishanikuta.
Ilikuwaje?
Nipo hapo baada ya kuona mtoto wa Belita, baadaye nikapata watu wakasema tuna kikundi cha kuigiza, walivyoona hizo klipu wakanitafuta, nikaenda kuigiza kwao. Nilipofika kule kwao, director akawa anasema yeye ni star, vitu vingine, kwa hiyo hawezi yeye star akakuleta afu usimsikilize, anatumia kauli ya kusema unatakiwa uwe unamtii. Hasa mimi nikamwambia kufanya kazi afu nikawa nakutii wewe sawa, ndakutii kama kiongozi, lakini haina maana nifanye kazi kwa sababu ninakupa mwili wangu. Akaniambia ndio hivyo, inabidi ufanye hivyo, kama huwezi uondoke. Na kwa sababu nilikuwa nimebeba nauli ya kwenda na kurudi, nikamwambia basi nirudishie nauli yangu, maana nilikuwa nimebakiwa na 1000 tu, nauli ni 500 kurudi na kurudi nibakiwa na 500. Akaniambia utaondoka, ilikuwa ni muda kama nilifika, maana ilikuwa ni kambini, ilikuwa ni usiku. Nikamwambia basi naomba nilale kwa sababu ni usiku sana, siwezi nikurudi saa hizi, njiani kuna walinzi sungusungu, ndashindwa kufika. Akaniambia unaweza ukaondoka hata muda huu, siwezi kulala kwenye kambi na watu wenye viburi, wenye dharau. Wewe unaona mimi watu wananitafuta kwa kasi, wanatamani waje kushuti na mimi, lakini wewe unaleta dharau. Nikamwambia sawa, ni usiku sana, lakini nilibeba begi na nikaondoka kwa sababu nilikuwa siko tayari Kufanya kitu anachokitaka yeye kwa sababu ya kufanya kazi.
Du, kwa ndo hiyo changamoto ambayo ulikutana nao. Na hii sio changamoto inaweza kuwa sababu ya kuua vipaji vya watu.
Hapana, so yani hiyo ni changamoto sana, inaleta changamoto sana kwa wanawake kwa sababu wadada tukiwa tunataka kufanya kazi lazima watu madirector wanatusumbua sana. Lakini mi nataka niwaambie wadada wengine msikate tamaa, kwa sababu sanaa, mtu mwenye kipaji na sanaa yake ni nzuri na mbunifu, haina maana kwamba director mmoja akimkataa wote watamkataa. Jitahidi, kaza moyo, endelea mbele. Wewe ukiona mtu anakutaka kitu kingi atakuletea magonjwa, mkaambukizwa magonjwa kashindwa kuisongeza sanaa mbele, kwa sababu sanaa inahitaji mtu uwe mzima, uwe unapambana. Kwa hiyo ukishindwa kuendelea kuendekeza mambo ambayo sio mazuri kwenye sanaa.
Ushakuwa na mpenzi mwingine baada ya shemeji yako au?
Hapana, kwa sasa jamani, nataka tu niwe msanii hivyo. Mungu akinisaidia huko mbele nataka niwe na mume halisi.
Kwa ni shemeji yako tu basi?
Ndio, sasa nataka niwe na mume halisi ambaye atanioa kabisa, sio mume wa mtu tena.
Mimi natamani tu kujua kwamba ulivyomaliza shemeji yako 2000 ulikuwa na miaka 18, ulivyomalizana naye hujawahi kuwa na mahusiano mengine tofauti na shemeji yako?
Hey, hapana kwa kweli. Toka hapo kwa sababu unatongozwa sana, lakini kutokana na changamoto niliyoipitia, naisi sio kweli, sihitaji.
Hujawahi kuwa na mpenzi kweli?
Ndio, sihitaji kwa sababu changamoto niliyopitia ni kubwa ambayo imenipa msongo wa mawazo sana.
Kuna dada wengine bwana wanakuambia kwamba wao wanataka wanaume wenye hela, wenye magari, wanataka mwanaume aina gani?
Nataka mwanaume mpambanaji, sio mpaka awe na hela, kwa sababu hela zinatafutwa. Nikipambana mimi, akipambana yeye pia. Tukitafuta hela tunaweza tukazipata, kwa sababu ni kitu ambacho kinatafutwa. Utazaliwa utatafuta, utakufa utaacha watu wanazidi kutafuta. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijapotea, kinaendelea kutafutwa.
Mama Katerina, mimi nakuletea huyu hapa Diamond Platnumz na Alikiba. Naambia uchague mtu mmoja tu ambaye anaweza kukuoa mke wake halali. Unamchagua nani kati ya Diamond na Alikiba?
Nampenda Alikiba.
Nampenda Alikiba. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Alikiba?
Uimbaji wake, sauti yake napenda sana kwa sababu ni mtu ambaye hapendi mashindano.
Mimi bwana nataka tusiweke kwenye masuala ya usanii, tuweke sasa kwenye mume na mke. Na unamchagua Alikiba?
Nampenda Alikiba sana.
Kitu gani ambacho kinakuvutia kwake ukiacha kuimba kwake?
Jinsi alivyo, muonekano wake, ndio nampenda.
Fulani hivi. Kwa sasa nafasi ya kumwambia Alikiba, mimi nakukubali sana. Ongea naye kupitia Didas TV, atakuwa anakutazama sasa hivi.
Kwa kweli Alikiba mimi nakupenda sana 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 sana. Yaani nikipata hata nafasi ya kuongea na hata kukusalimia tu kwa mkono ndafurahi sana.
Okay, mtazamaji wa Didas TV, nilikuwa napiga story na mwanadada sasa hivi kwa jina la kisanaa anajiita Mama Katerina. Ameweza kuelezea vitu vingi sana kupitia mkasa wake, maisha yake alivyokuwa, alipata mimba ya shemeji yake na vitu kama hivyo, kama ulivyoweza kusikiliza. Mimi nakuahidi tu hii story nitaenda nao sasa hivi hapa, nikimalizana naye tu ananipa namba ya dada yake, namtafuta tumsikilize dada yake anaongea vipi kwa upande wake. Mimi nikwambie tu kama bado hujasubscribe kwenye chaneli zetu za Didas TV, oya, utakuwa unakosa mautamu. Next time nakuletea dada yake Mama Katerina.